Hii kazi tumepewa na Kenya lazima tufanye na lazima tutie bidii, kwa sababu tusipotia bidii tutapata matatizo. Lazima tukomboe nchi yetu and there must be hard work. So welcome. I want to thank you kwa sababu nimesikiza ground Laikipia na iko sawa. Mmefanya kazi nzuri sana ya one term na ya DCP. In fact, shida yangu Laikipia ni vile nyinyi mnapigana, lakini kupigana kwenu ni mzuri kwa sababu chama haina umaarufu, haina vita. Hii UDA kuna mtu anaongea mambo yake na hivi ama zingine. Sasa wenu mnarumbana, bora tu naomba mpigane kwa heshima, kwa sababu baada ya nomination ambayo tutafanya mwezi wa 3, wale ambaye hawatafaulu wataunga wale wengine mkono. So ukimkwaruza mwenzako vibaya na ushinde, atashindwa kukuunga mkono. So mimi naomba tushindane kwa heshima, tutumie matamshi ambaye haileti vita na haileti roho kuchafuka. So I want to call for very peaceful campaigns among us because we are one team, we are one family. Laikipia kwangu ni muhimu sana. Mimi niko na uhusiano na watu ya Laikipia kwa sababu nikiwa district officer mwaka wa 1998, 97, 98, after clashes ya Olmoran, siku watu wameumizana sana pale Olmoran, na serikali ikitafuta amani, nilitafutwa, nilikuwa Kakamega nikuje nilete amani katika Laikipia West, na nikakuja pale Ng'arua hapo Kinamba 97, 98 for nearly 2 years. Na hiyo division ya Olmoran mimi ndio nilianzisha, nikaweka hapo, tukaweka division hapo, tukaweka police post, police station hapo Majani, nikaleta GSU hapo pale Muhutetu, tukaweka GSU hapo, tukafungua police station pale Matweku, police post hapo Tandare, pale Seria, area hiyo yote tukaweka amani, na for a long time watu wa Laikipia wakapata amani, na jamii zote pale, hasa Waturkana na Wasamburu na Wakikuyu na Wapokot walikuwa wamekosana sana, na tukafanya kazi mingi sana kumaliza wizi ya mifugo, na tukajaribu sana kuleta utengamano, na kwa hivyo nikatengeneza marafiki wengi sana, na kwa hivyo shida za Laikipia mimi nazijua, na ndio tulikuwa tunatafuta uongozi. Nilimwambia huyu Kasongo, nilikuwa nafikiria ni mtu ya ukweli. Najua hii mtu alikuwa anatembea na Biblia. Sasa sisi ni Wakristo, tunafikiria mtu yote ako na Biblia anaenda kanisa ameokoka. Nikamwambia niwachie mambo ya Laikipia nipange, kwa sababu naelewa Laikipia. Kwa hivyo ile economic forum tulifanya pale Nyahururu, mimi ndio nilisimamia, na tukakubaliana mambo mengi sana, hasa ya usalama na mambo ya kusumbuliwa na wanyama ya pori. Na ni kweli mnajua, nilipokuwa deputy president, mimi ndio niliongeza askari wa NPR pale 250 ambayo wameleta amani katika sehemu hiyo ya Laikipia. Mnajua pia niling'ang'ana sana mambo ya ile fence ya kuzuia wanyama, lakini Kasongo alileta contractor akaleta ile fake. Sasa hiyo waya haiwezi zuia ndovu na tukakwama. Huyu Patrick Mariru mimi ndio nilimbeba mpaka kuwa PS wa defense. Mimi ndio nilitetea kwa sababu tulikuwa tumekubaliana. Ni kazi mingi sana nilikuwa nimepanga kufanya Laikipia, lakini huyu Kasongo akatatiza uongozi wetu, akatufukuza kwa ofisi, akatumia wabunge wa Laikipia na wengine, akatufukuza, na tukasema ni sawa, na tukarudi sasa kutafuta uongozi tena, ndio kazi tunaendelea. Kwa hivyo watu ya Laikipia wakiwa hapa, niko na shukrani kwa sababu ni kaunti ambayo mimi naelewa na ni kaunti ambayo iko katika roho yangu, na mimi naomba tupate viongozi wazuri, kwa sababu tulipata matatizo na tukapata hasara kubwa sana ya Ya kwamba wale viongozi wako pale ni wasaliti wa jamii yetu na watu ya Laikipia. Siku tulikuwa na mambo ya Gen Z protest 2024 nikiwa deputy president, huyu Mwangi Kiunjuri alienda kwa Kasongo akamwambia ya kwamba wale watu walikuja Nairobi ati walitaka kumpindua, ati ilikuwa ni mapinduzi, ati ni Wakikuyu, ati 20,000 ati Wakikuyu walikuja kupindua Ruto. Akaenda akamwambia Kasongo, na ndio Kasongo akatuchukia sana. Nikauliza Kiunjuri, wewe hii Wakikuyu kwani wako na alama kwa uso? Ulijuaje ni Wakikuyu? Tena ulihesabu namna gani ukajua ni 20,000? Tena walipitia Thika Road, DCI ako hapo Kiambu Road, NIS wako hapo Kiambu Road, kwani walipitia wapi? Alitaka tu Ruto aumize watu ya jamii yetu. Huyu mtu amekuwa mbunge karibu mwaka 20 na kitu, hakuna kitu yoyote amefanya Laikipia. There is nothing. Na mimi nasikia ati anataka kuwa governor ya Laikipia. Eh? Ati yeye kazi yake ni proverbs, kuongea tu proverbs. Sasa mwaka 20 he has done nothing for the people of Laikipia. Nothing, absolutely nothing. Anafuata tu tumbo yake. Alipewa contract ya 1 billion ya kusupply vikingi ya Kenya Power. Saa hii anafuata malipo, lakini Kasongo amekanyangia. Anajua akimlipa anaweza toroka, na anamuelewa pia ni mjanja. Sasa amemwambia wewe ukitaka kulipwa you fold up TSP uingie UDA ndio ufanye nini? Sasa yeye ako hapo anafuata pesa yake. Hata akikunywa pale Laikipia, anakunywa pombe pale Nyahururu kwa golf club, akilewa anaambia watu, mimi sina haja na huyu Kasongo, lakini Kenya Power iko na pesa yangu bilioni 1, nikimwacha saa hii sitali. Ni mtu ya tumbo yake. He does not think anything about the people of Laikipia. Na uongo na proverbs. Sasa hizi proverbs ndio watu ya Laikipia watakula. Those proverbs amekuwa naye mwaka 20. Sasa huyu ndio anatuuza kwa Kasongo na kumpatia uongo. Pale Ol Kalou alikuwa hapo na pesa na magunia, alikuwa analala pale Nyahururu, pesa imejaa kwa room, mpaka ile wasichana ya kusafisha wanajisaidia na hiyo pesa. Na tunashukuru hao wasichana, tunapata ripoti akiwa ameweka pesa pale akiweka pesa pale, akienda kukunywa jioni, wanaenda kwa room wanatoa kidogo. Amesumbua watu pale Ol Kalou, ile wakora wote walikuwa pale alilete. Lakini mimi nashukuru vijana ya Nanyuki waliletwa pale wapige watu wakakataa. I want to thank our young people from Nanyuki, wale ambaye Kiunjuri alilete pale waumize Wakikuyu wenzao wakakataa. Lakini kupitia Kiunjuri na huyu wa Mumbi na Kawanjiku, watu wawili waliuawa, akina mama wakashikwa kwa nguvu, watu karibu 20 wakajeruhiwa vikali. Kwa hivyo Kiunjuri ako na damu ya Wakikuyu wale walikufa pale Ol Kalou, na itakuwa mambo mazito sana akija na hii 200 bili yake anapeana, ati watu wa Laikipia wafuate 200 ati wampatie kura, mtu ambaye ana damu ya watu wetu. Lakini mimi najua watu ya Laikipia. Hata nimesikia alikuwa Inooro jana anasema ati yeye afadhali aende nyumbani kuliko kuja kwa DCP. DCP hawezi kubaliwa. Hata mimi sasa yeye, hata mimi nikimkubali watu ya Laikipia watakataa. I am aware. So sisi we have not invited you to DCP. You are not welcome because the people don't want you. Wewe ni mtu ya Kasongo, uko na damu ya watu wameuawa pale Ol Kalou. Wewe unangoja bilioni yako ndio huko kwa Kasongo. Na Kasongo anakujua, hawezi lipa wewe. He knows you. Anajua wewe ni mjeuri. Hii Kasongo pia hata kama amechanganyikiwa anaelewa mambo mbili tatu. Kwanza hii Kiunjuri anakujua sana. Sasa nyinyi na nimesema unajua Laikipia pia tumepata hasara kidogo. Wale viongozi akina Jane Kagiri wasaliti wa jamii, wanashindanga kwa Kasongo kupiga watu yao, kutuharibia jina. Ndio walikuwa wamedanganya Kasongo ati Wakikuyu wakipewa pesa ati ni malaya huyu Jane Kagiri, lakini watu ya Kalau wametutafutia heshima kama jamii, eh? Eh? Wanashinda pale kwa Kasongo wakisifu yeye, wakimuibia, wanamuabudu kama ni Mwenyezi Mungu.
Huyu Wachira Karani, mtu ya Kirinyaga, watu ya Laikipia walimuonea huruma wakamchagua, ndio huyu amesaliti jamii. Juzi amekuja hapa mpaka hapa kwa gate, amefukuzwa na watu ya area hii. Najua hii watu ya Gicagi, hii watu ya kawaida. Kumbe wanajua hii wasaliti wote. Hii Wachira Karani walijulia wapi ni msaliti? Na ni mtu ya Laikipia West. Eh? Amekuja hapa kwa gate, watu hapa wamemuona, wamesema wamesikia harufu ya kagunia. Sema hii tukunia, harufu ya tukunia inasikika kutoka mbali. Akatolewa hapa mbio na vijana, akaambiwa kwende. Alikuwa ati anataka kuniona. Mimi nimejua kama amefukuzwa. At least mimi na pastor tungefungulia ya kunywa chai, hata kama ni msaliti. Sasa kutoka Laikipia mpaka Wamunyoro, si mtu yeyote alinifukuza kwa ofisi, wanatoka na mapanga. Alifukuzwa hapa, anakimbizwa mbio na raia ya area hii. Lakini nimewaambia hao watu ni watu wetu wote, wasiwafukuze tena. Lakini raia sasa wanakuja kufanya nini hapa? Wakwende. So Wachira Karani amepata matatizo. Si ndio? Si ndio? Laikipia North mumesikia kama chama tumeamua. Sisi ni waungwana. Tuko na minorities katika Laikipia. Na DCP kama chama tumeamua ya kwamba kiti ya Laikipia North tuachie minorities. Kwa sababu ni muhimu. Ni muhimu. Because they are part of us. Na tunaishi vizuri na majamii katika Laikipia. Na pia tuwapatie hiyo heshima. So tumeuliza minorities wale wako pale, Wamasai, Wasamburu, Waturkana, Wapokot, Wakalenjin, kubaliane, mtupatie mtu mmoja through consultation and consensus. Mkishindwa tupeleke nyinyi kwa mchunjo ya minorities. Si ndio? Mtupatie mtu mmoja? Yeah. Hii jamii ingine ya Wakikuyu karibu 18,000 people wataunga yeye mkono na tumekubaliana. Niliwaita hapa na nikawaambia, I told the Kikuyu nation, Laikipia North, wacha tukue waungwana. These are our brothers, our sisters, these are communities, we live together. We must have affirmative action. Hata minorities lazima tuwasaidie. So tunaomba wale watu pale Laikipia North, the minorities pale, nikikimbia ng'ambo nikirudi, nikute kama muelewana. By December muniambie vile imekuwa. Mkishindwa kuelewana, then tutadevelop mechanism ya vile tutatoa kiongozi moja from among the minorities so that we support that candidate. So tutaendelea vizuri. Nimesema Kasongo ametuumiza sana kama watu ya mlima. Kwanza anatumia KRA sana kuhangaisha jamii kwa mambo ya biashara. Unfortunately for us, it's very embarrassing that kiongozi kutoka Laikipia ndio amewekwa pale kama chairman wa KRA kuumiza watu wao. Yeye ndio anashikana na Kasongo kuumiza watu wetu. Huyu Ndiritu Muriithi. Na anafikiria watu ya Laikipia ni watu wajinga. Ati ya kwamba yeye ataumiza jamii wakiwa na Kasongo kwa KRA, ati pale mwisho atoke kwa Kasongo, ati akuje achaguliwe akuwe gavana wa Laikipia. Eh? Watu ya Laikipia wanaweza kubali? Wanaweza kubali? People are not foolish. How do you persecute a community and you want to come and be their leader? Why umekubali kutumiwa na Kasongo kuumiza watu wetu? People are crying, agents and notices wanawindwa kama wanyama. Watu wakiona KRA wanafunga maduka. Kila mtu yuko na pesa anaandikiwa barua. Eh? Hata mimi nasikia wananitafuta. Lakini mimi hata kuna kitu ya kuchukua, alichukua kila kitu. Sasa hata hiyo KRA unless wanifunge sasa. Kuna kitu ya kuchukuliwa? Eh? Unless wachukue Pastor Dorcas ama watoto. Kama KRA anaweza chukua. So wewe Ndiritu Muriithi, please. Wewe kaa na Kasongo akutumie kumaliza watu wetu mpaka next year. Tukiwa na uchaguzi tufukuze Kasongo na tufukuze wewe. Lakini don't try to think that tunaweza kuja Laikipia ati baada ya kuumiza watu wetu kwa KRA umetumiwa na Kasongo kuumiza watu wetu, ati ukuje pale ati watu ya Laikipia wakuchague. Hawezekani. So Laikipia people, nataka to assure you of free and fair nominations. Na itakuwa. Na mimi sina any preferred candidate. Mkija hapa tukipiga picha, it means nothing. Ukiona your opponent amepiga picha na inamsaidia, Wewe ukuje asubuhi na wewe upige, si ndio? Na hii picha mimi silipishi. Kama ningekuwa nalipisha hii pesa picha, saa hii ningekuwa milionea. Hii picha nimepigwa mpaka macho karibu nachomeka. Watu kila mtu picha picha, wengine wanazitumia kutisha wengine. Usitishwe na picha. Ukiona anakutisha, amepigwa leo asubuhi, kuja weka picha yako. Si hata leo mnataka picha, itamsaidia? Basi tupige picha kwa sababu ndio niseme jambo moja, alafu ni ya kitaifa, alafu tuongee mambo kidogo ya nyumbani. Nimeona huyu Kasongo jana kwa mambo ya SHA anadanganya Wakenya ati SHA is working. Is SHA working in Laikipia? Where does this man live? Kwani ama ni kwenda safari anakuwaga mgeni Kenya, mpaka mambo ya Kenya haelewi. Tangu nikuje hapa sasa karibu 60 days, every delegation imekuja hapa, malalamishi is that SHA is not working. Watu wanalia NHIF was much better. Na NHIF ilitaka marekebisho ya 800 million peke yake isaidie Wakenya. Huyu Kasongo akafanya corruption, akaondoa NHIF akalete SHA, ikalipwa 104 billion. Hiyo system ni ya 800 million. Kasongo na watu yake Duale na wengine wakaiba 103 billion 200 million. Ndio hii pesa anazunguka naye hapa kuhonga watu. Kalau aliweka projects ya 14.5 billion, akaweka 1.5 billion cash, ikamezwa. Hii watu ya Kalau ni wazuri, eh? Najua nilienda hapo nikauliza watu ya Kalau, hii maneno ilikuwa namna gani? Mama moja akaniita akaniambia, sisi ni kama ile kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji inakula huko kwa neighbor, ikipata insect hapo inakula, ikipata mahindi inazunguka nakula anywhere. Lakini saa ya kutaga mayai ikifika, inaenda nyumbani. So huyu, hii pesa ya SHA ndio hii anahonga watu naye. Sasa Auditor General ametoa report. Despite ile uongo ya jana, anasema one, despite the government paying 104 billion, it does not own that system. It is owned by a private entity. Na tumelipa pesa ya public 104 billion. Number two, iko a private company. Kila payment inafanywa wanachukua 2%. Hiyo kampuni ni ya Duale na anatoka usiku. Hata ile siku alikuwa Kisumu, alitoka usiku na ndege private akakimbia Dubai, the following day akarudi, anaenda kuchukua hii pesa ya SHA. Every payment ya hospitali, every claim hospitali inafanya, hii kampuni ya Kasongo ina deduct 5%. 5%. Kuna ingine inaitwa tracking fee 1.5%. So inaenda 6.5%. Auditor General ameestimate ile pesa inaenda kwa hii kampuni ya Duale na Kasongo per year is 9.5 billion. This man is stealing from the sick. After hii kuiba mambo ya barabara ya nini, amefika kiwango hana utu, anaibia wagonjwa. These are sick people. Every year he is stealing 9.5 billion. Na pale walikuwa wameiba 103 billion. And that is why kila Mkenya anasema Ruto ni one term. Number two, it is the cardinal responsibility of any government anywhere in the world to provide security to its citizens. Sisi tunasema hata kama Ruto ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amepora Kenya, amewaibia Kenya kila kitu, at least he should provide security to the people of Kenya.